Viongozi wa Kiislamu katika kaunti ya Isiolo watoa wito kwa viongozi wa kisiasa kuacha kurushiana cheche za matusi kati yao katika mikusanyiko ya kijamii na kwenye mitandao ya kijamii. Viongozi wa Kiislamu katika kaunti ya Isiolo wametoa wito kwa viongozi wa kisiasa kuheshimiana huku kukiwa na mashambulizi hivi majuzi ya matusi kati ya wanasiasa wawili. Wakiongozwa na katibu mkuu wa Waso Ulama Haji Mohamed Okile, viongozi hao wa kidini walibainisha kuwa tabia ya kurushiana cheche za matusi ni kinyume na mafundisho ya dini ya Kiislamu, hivyo kuwataka viongozi hao wawili na wafuasi wao kuvumiliana na kuheshimiana ili hali hiyo isiishie kuwa mbaya na hatimaye mambo yaharibike zaidi.
Rahman Ali, imam ya misikiti ya Tuluroba, na tumekutana hapa kama viongozi ya dini, lengo na shabaha kwa yale ambayo imefanyika kwa muda karibu uliopita, kwamba viongozi wetu wanatuhusiana kupitia social media katika mabaraza fulani fulani, na lengo kubwa ya ulama kukutana ni kukashifu na kulani haya maneno. Ikiendelea italeta uhasama baina ya jamii, italeta vita na sio Uislamu. Vile wanafanya ni nidhamu ambayo itaharibu watu wale ambao wanakuja nyuma yao. Kwa hivyo sisi kwa ufupi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule mtu ambaye anasalimisha wengine na mdomo wake na yani na ulimi wake na mkono wake. Kwa hivyo nyinyi kama viongozi tumewaamrisha kutoka leo kama viongozi ya dini, hii maneno ikome na hatutaki kusikia tena, na wale wengine ambao wanaendesha kama vile bloggers, wale ambao wanaongea katika social media kuwakilisha viongozi ati wanatusi wengine kwa niaba fulani, pia tumewaeleza wasimamishe. Kama hawatasimamisha, tumechukua jukumu kama maimams kwamba hii maneno pia tutazungumza kwa mimbar, wasimamishe, tutawaonya na tutawaelimisha viongozi wengine. Kwa hivyo sisi hiyo ni amri, sio mambo ya kuomba. Tumesema lazima wasimamishe, na wasiposimamisha tutaingia naye misikiti kwa mimbar. Sisi tunawapenda kama viongozi wetu, hatutaki nyinyi muwe sababu ya kuleta uhasama na vita. Kwa hivyo kwa ufupi kati ya community.
Alisema kuwa viongozi hao wawili ni Waislamu na hivyo ni lazima wajiendeshe kwa mujibu wa mafundisho ya Kiislamu na kuongeza kuwa maimamu walihisi kukerwa na kuendelea kushambuliana kwa maneno katika mikusanyiko ya kijamii na kwenye mitandao ya kijamii, hivyo kuchukua hatua ya kujitokeza na kuomba viongozi hao waache tabia hiyo.
Isiolo County generally is known as Waso, which is Waso Ulama, the entire Waso Ulama, representing the Secretary General of the Isiolo Waso Ulama. And the chairman of the organization is Sheikh Abdul Aziz, who is at my right side. Kwa hivyo kwa ufupi, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masheikhs tulikutana jana kwa ofisi ya Waqf Merti, Merti ya Waqf ya Merti, tulikutana ili tujadiliane issue ambayo inatendeka katika Isiolo County kuhusiana na leaders wetu ambaye the current ambaye wako kwa leadership na wale ambaye pengine the former leaders. So hii ndio tumeona si kunyamaza, tuachilie watu waendelee hivyo, inakuwa ni jukumu kubwa ambayo tuliwacha na Mwenyezi Mungu atatushika kwa hiyo jambo. So tukasema lazima tuketi pamoja tueleze wa leaders wetu na wafuasi wao pia, sisi kutukanana kwa mkutano ama kuaibishana kati yetu, hiyo kitu haikubaliki katika Uislamu. So tunaona kwa social media watu wanaingia, ma leaders wanaingia kwa personal affairs ya watu, ama wengine wanatukana community fulani, wengine wanatukana community fulani. Hii issue yote inaendelea mpaka imeingia kwa watu na watu wameanza kuleta uhasama kati yao. So tunakuwa tunahimiza community yetu pamoja na leaders wetu, sisi ni Waislamu na hii vile tunaendelea tunaenda wrong direction. So kwa hivyo tunaomba Wa leaders wetu kwa ile mkutano ambaye tulizungumza kwa press letter wa attend ili tuketi pamoja to solve hiyo jambo, na tunahimiza community yetu hii mambo mustop, watu wasitukane kati yao, leaders wetu waendelee na shughuli zao, na criticism ikuwe yani positive criticism, mali ambaye kama kuna shida leaders naelezwa wasaidie watu. Unakuta Sana Umar radhiallahu anhu ambaye ni watu ambaye uigizo ambaye sisi tunakufuatilia, yeye anasema yeye anashukuru ama anamwombea Mungu, ni yeye alikuwa leader ya Waislamu zama baada ya Mtume sallam, na anasema naomba, yani naombea Mungu mtu ambaye anaonyesha hii makosa yangu. Kwa hivyo ile positive criticism ya watu ambaye ni opposition haina shida, watu kueleza kwamba leaders nyinyi mliwacha wajibu fulani, hiyo haina shida, lakini wa leaders yetu pia wasichukue uhasama ya kutukanana kati yetu kujibu wale ambaye opposition, lakini wale kitu ambaye mambo mazuri ambaye leaders yetu wanafanya tupatie mkono, mara ambaye kuna mistake walifanya pia tuwasaidie. Kwa hivyo inshallah, kwa ufupi hii lengo tutaka ifike kwa community yetu ya Isiolo, the entire Isiolo County, hii jambo iwachwe once and for all.
Viongozi hao wa kidini walionya kwamba hali hiyo hatari ilikuwa ikizua taharuki miongoni mwa wafuasi wa kambi zote mbili na ilikuwa kichocheo cha machafuko ikiwa haitasitishwa mapema.
Mimi naitwa Maalim Yusuf Abdullahi. Mimi ni imam ya msikiti ya LMD ambaye msikiti unaitwa Masjidul Ikhlas. Lengo na shabaha tumekutana hapa kama maimams ni kumwambia madugu zetu, maviongozi yetu ambaye sisi tumewachagua, ambaye wale sasa wako kwa kiti na pia wale ambaye mbeleni naye wamekuwa kwa kiti, ile kile ambaye wanaendelea naye ambaye matusi sio mzuri, hiyo ndio tunaomba wawache hiyo matusi, kwa sababu katika Qurani matusi haikubaliwi na katika hadithi haikubaliwi, na nyinyi ni Waislamu, na wakati mnaingia kisiasa, wakati mnaapishwa, mnaapishwa na kitabu ya Qur'an, na hiyo Qur'ani mnapuuza, na pia mnaonesha watu mfano mbaya, na Islamu anataka watu naoneshana mfano mzuri, wengine wanaiga juu yake. Lakini kama mfano ya matusi na nini mnaigana juu yake, basi umma wale mnaongoza naye itaharibika na itachukuliana mbaya. Na hii ni ambaye siasa ambaye inaudhi wengine Waislamu mahali iko, hata wale sio Waislamu wote mnaonesha mfano mbaya, na pia Waislamu ni watu ambaye wanaonesha watu mfano mzuri.
Nikiripotia Waso TV, langu jina ni Hussein Murangiriguyo. Waso TV, informing and entertaining.